Okay, tunaendelea na zoezi letu la kutengeneza batiki za mshumaa. Kwa wale ambao walisubscribe basi wanapata tu mwendelezo mzuri, kwa maana hizi video za mbele sijaonyesha hata mshumaa naiyeyusha vipi. Kwa hiyo ni vyema ukasubscribe ili video ambazo zinafuata usipate shida kuweza kuunganisha maarifa. Sawa eh? Kwa hiyo mshumaa wetu hapo upo jikoni tushayeyusha, tunaweka kitambaa chetu. Kumbuka ua hili hapa tutagonga mshumaa mara mbili, sawa eh? Kwa hiyo lazima tuache spaces kwa ajili ya kurudia kugonga mshumaa, sawa eh? Ua langu ambalo ni hilo ambalo nimelishika sponge ni kalamu, inaitwa kalamu au penseli, sawa, kwa ajili ya kuwekea mshumaa katika eneo ambalo tumechora chora, lakini nikageuza upande wa pili kule, sawa. Nikageuza ua. Ni wewe tu utakavyoamua kufanya batiki ya mshumaa is simple like that. Kwa maana nagonga tu, nachovya kwenye mshumaa wangu na kuja ku stamp, na chovya na stamp na chovya na stamp. Kwa maana kama labda ningeamua pia kusema hivi vidwala ambavyo naviweka nivicholee, kwa maana unaweza kupima afu ukacholea, kwa maana ukapata vijumba ambavyo ndivyo ambavyo utakuwa na stamp na kingine unaruka na stamp kingine unaruka, kwa maana viwe kwenye pattern ambayo imenyooka. Unaweza kufanya hivyo, ni wewe tu utakavyoamua batiki kuifanya. Sawa, hapo tushamaliza zoezi la kuweka mshumaa wa kwanza. Tunaenda kuchanganya rangi, then tutaweka rangi. Tukishaweka rangi, tutakitoa kitambaa, tutakitandaza kivulini, tutakikausha. Kikishakauka tunarudia tena mezani kwenye ugongaji wa mshumaa wetu, sawa. Unaona hapo naandaa mshumaa, naandaa rangi ya kwanza tu, sawa. Hapo naandaa rangi ya kwanza kwa ajili ya kuweka kwenye kitambaa chetu kile ambacho tumekigonga mshumaa kwa awamu ya kwanza. Hapo sasa kishakuwa tayari kwa maana umechanganya rangi yako vizuri na weka kitambaa chako, utakuwa unakiweka then unageuza geuza ili rangi ingiane katika kila sehemu ya kitambaa, kusiwe na sehemu nyingine kwa maana imekoza sana, sehemu nyingine haijakoza, hivyo hivyo. Yes, kwenye batiki za mshumaa hicho kitu hatuna, huwa tunataka kitu kiwe uniform in look, sawa eh? Hapo tayari mshumaa mara ya kwanza kugonga kishakauka, tukaweka rangi ya kwanza tayari. Leo tunakirudia, tunaenda mezani kuweza kugonga mshumaa wa pili, sawa. Sasa mshumaa wa pili unaweka zile sehemu ambazo umeacha spaces, na namna ya kuweka, kwa maana usizibe ile sehemu ambayo imeweka, usizibe yote, kwa maana tunatarajia sehemu nyingine ibaki wazi vile vile kwa ajili ya kuweza kuleta maua yetu yasipungue manne au matatu hivi, sawa. Kwa maana rangi ya kitambaa baadaye ionekane na maua yasiyopungua matatu, yes, matatu. Kwa maana rangi ya halisi ya kitambaa, rangi ambayo tuliweka ya kwanza na rangi ya mwisho, sawa. Kwa hiyo inakuwaga matatu, sisi tuna matatu. Kwa hiyo utakuwa sasa hapo ni wewe utakavyoamua kuweka maua, ua la pili unagonga vipi, sawa. Kwa maana huko limited. Kinachotakiwa labda upate msingi. Je, batiki za mshumaa kwa nini zinakuwa zinapendeza, zinaonekana kama vitenge? Kwa nini rangi inakuwa inang'aa? Yaani kwa nini patterns zile zinakuwa zipo katika mtiririko ambao upo kiusahihi? Sawa, ndio vitu vya msingi. Ukishaviweza hivyo kwenye mazingira mengine utakuwa unaweza. Na ndio hayo sasa ambayo tunaelezana kule kwenye group letu la WhatsApp kwenye darasa letu. Sawa, kwa sababu tuna darasa ambalo utalipia ada then utaunganishwa kwenye group kule. Sawa, mbali na hapa, kwa kule ndiko ambako tunamalizana kila kitu. Tukishamaliza kugonga mshumaa wa pili, tunaandaa rangi ya mwisho. Kumbuka, hiki kitambaa tumegonga mara mbili mshumaa. Kwa hiyo unapogonga mara ya kwanza unakwenda kuweka rangi, unaweka rangi ya awali, sawa eh? Ukishaweka rangi ya awali, baadaye unaweka kitambaa chako na kinakauka. Ukishakauka unagonga tena mshumaa. Ukishagonga mshumaa unaenda kuweka rangi ya mwisho, finishing color, rangi ambayo sasa inaenda kuficha maradhi au mapungufu, sorry, sio maradhi. Inaenda kuficha mapungufu ambayo yalikuwepo kama ulishajitokeza mara ya kwanza. Sio lazima yatokee, lakini in case imetokea labda wakati unaweka rangi ya mara ya kwanza, kwa hiyo finishing color inaenda kufanya umaliziaji wa makosa yale na kuboresha kitambaa chako kionekane katika rangi nzuri. Baada ya kugonga mshumaa mara ya pili na kuweka rangi ya pili ambayo ndio rangi ya mwisho kilionekana vile, na sasa hivi tunaenda kuondoa mshumaa wetu, sawa eh? Tunaenda kuondoa mshumaa. Kwa utaandaa jiko lako, sufuria, maji unaweka hapo, yanachemka. Yakishachemka tayari ndivyo utadumbukiza kitambaa chako, utakuwa unatoa mshumaa wako. Unatoa mshumaa, unanyanyua, unachuruzisha hivi mshumaa na unadondokea katika maji. Unachuruzisha, unadondokea katika maji. Ukishaona tayari unakitoa, unakitandaza kwenye kamba kama hivyo, kinakauka safi kabisa. Sawa, baada hapo utaenda kunyoosha au kukipiga pasi. Sawa, utakipiga pasi kama hivyo, kitakuwa safi kabisa. Unaona? Kwa hiyo be positive, ujasiriamali unalipa. Kwa wale ambao watahitaji kujifunza zaidi batiki za mshumaa, kujifunza zaidi kuhusu sabuni, kujifunza zaidi vijora, kujifunza zaidi tomato kwa formula viwandani ili uweze kupata faida, unaweza kuja kule WhatsApp kwa namba hiyo hapo ambayo tumeandika hapo 065 3463133, ukasema teacher, nataka kujifunza zaidi, kuna mwongozo hapo, utakuja. Ukishakuja Utauzingatia, utalipia ada kidogo ambayo imeelekezwa pale, then utajiunga kwenye grupu letu, utaanza kusoma. Be positive, ujasiriamali unalipa. Usikose kusubscribe, kushare, kulike na ucomment ili uweze kupata notification kwa wakati ujao ambao tutaweka video nyingine ambazo ni za kimaarifa zaidi, sawa? Kwa sababu hapa tujamaliza kila kitu, bado somo linaendelea. Kutakuwa na somo jingine la uchanganyaji wa rangi, kwa hiyo kaa karibu nasi uweze kuvuna hayo maarifa. Bye bye, karibu sana kwenye darasa letu uweze kujifunza zaidi. Ulikuwa na mwalimu wako Namtike. Bye.